Filamu inaanza katika ufalme wa Tanguti mnamo mwaka 1192. Kwenye gereza la ufalme huu tunakutana na sura moja ya kazi, na nje ya hili gereza anafika mtoto akiwa amevalia nguo za kimanki na kumpa taarifa ya kwamba ebana, yule manki uliyemwagiza kwenda kumtafuta mkeo ameweza kupoteza maisha. Huyu mtu ni nani na kwa nini anamtafuta mke wake huku akiwa yupo ndani ya hili gereza? Hapa ndipo tunapata flashback ya miaka 20 iliyopita. Huyu bwana anatupa hadithi na kusema kwamba kipindi ambacho alipokuwa na umri wa miaka 9, baba yake alimchukua na kwenda naye katika jamii ya watu wa Makiti ili kwenda kutafuta mchumba, na baba huyu alikuwa anampeleka mwanaye kwenye jamii hii ya Makiti kuchukua mchumba ili kuweza kutoa tofauti zao ambazo alizokuwa nazo, kwani miaka kadhaa iliyopita yeye aliweza kumuiba mke wake katika jamii hii. Hivyo hapa alikuwa anaamini ya kwamba endapo mwanaye akienda kuchukua mke kwa halali, ugomvi ambao alikuwa nao baina yake pamoja na watu hawa Makiti utakuwa umekwisha. Mtoto huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Temujin, ambaye alikuwa mtoto wa chifu wa watu wa Mongolian aliyekuwa anafahamika kwa jina la Yesugei. Na safari hii bwana iliwapeleka mpaka kwa rafiki yake mmoja, ambapo hapo alikuwa anaweka kambi kwa usiku mmoja ili asubuhi yake waendelee na safari ya kuelekea kwa watu wa jamii ya Makiti. Lakini usiku huu Temujin alimwambia baba yake ya kwamba anahitaji kuchagua mchumba katika jamii hii. Pindi palipokucha asubuhi, waliweza kukusanya watoto ambao walikuwa na umri sawa na Temujin. Kabla Temujin kupita na kuchagua mke wake, aliweza kuambiwa na baba yake ya kwamba asichague mke mwenye macho makubwa, sababu upepo wabaya hupita kwa wanawake ambao wana macho makubwa. Lakini pia akamwambia ya kwamba achague mwanamke ambaye ana miguu minene, kwani mwanamke ambaye ana miguu mizuri na minene humfanya mwanaume wake kuwa na furaha. Temujin baada ya kusikiliza maneno ya baba yake, alianza kupita kwa mwanamke mmoja mmoja akitafuta ni yupi ambaye atafaa kuwa mke wake. Kula yake alikwenda kudondokea kwa msichana mmoja wa kike anayejulikana kwa jina la Bote. Hivyo kwa kuwa umri wake ulikuwa bado ni mdogo, waliambiwa ya kwamba kwa sasa hawezi kufunga ndoa, lakini aje baada ya miaka 5, kwani baada ya miaka 5 atakuwa tayari amesharefuka na umri wake utakuwa umefika mbali, na watu wa jamii hii wataweza kumfungisha ndoa yeye pamoja na Bote. Lakini chaguo hili baba hakuweza kulikubali, sababu alikuwa anaamini watu wa jamii hii ni wadhaifu. Lakini kwa kuwa alikuwa hana cha kufanya, sababu mwanae kipenzi ameshamchagua Bolte, hivyo asubuhi na mapema siku inayofuata wakaianza safari ya kurudi kambini kwao. Lakini kabla ya kuondoka, Temujin alimwahidi Bolte ya kwamba baada ya miaka 5 atarudi sehemu hii na kufunga naye ndoa. Safari ya Yesugei pamoja na kijana wake na wanajeshi wake kadhaa ambayo walikuwa wanaifanya kurudi katika kambi yao, njiani walikutana na kiongozi wa kabila moja ambalo walikuwa na uadui nalo, na hapa aliweza kubadilishana vinywaji na Yesugei kwa kuwa alikuwa anahitaji kuweka amani baina yake na huyu kiongozi, hivyo kinywaji ambacho kilikuwa kimetoka kwa huyu adui yake aliweza kukinywa pasipokuwa na shaka yoyote. Lakini baada ya kumaliza kile kinywaji na kuendelea na safari, hakuweza kuendesha farasi kwa muda mrefu, kwani baada ya hatua kadhaa aliweza kuanguka chini. Kumbe katika kile kinywaji ambacho alikuwa amekitumia kilikuwa kimewekewa sumu. Lakini kabla hajapoteza maisha alimwambia mwanaye Temujin ya kwamba mimi naondoka, lakini kwa sasa wewe ndio utakuwa kani, yani yeye ndio atakuwa chifu mpya. Lakini hawa wanajeshi wengine waliondoka sehemu ile na kuwaacha baba pamoja na mtoto, sababu watu wa Mongolian walikuwa hawaamini kuongozwa na kiongozi ambaye alikuwa ni dhaifu. Kile kitendo cha Yesugei kuweza kupokea kile kinywaji kutoka kwa adui yake na kukitumia, wao walikiona kama ni kitendo cha kidhaifu. Lakini baada ya kurudi katika kambi yao, Tergutai ambaye alikuwa ni mwanajeshi msaidizi wa kamanda Yesugei aliweza kukichukua kiti cha ukani yeye mwenyewe na akahitaji kumuua mtoto wa Yesugei, yani Temujin. Lakini mama wa Temujin akamwambia Tergutai ya kwamba sisi wa Mongolian hatufanyi mauaji kwa watoto wadogo. Hapa Temujin akamwamrisha kijana wake kwenda kumpima huyu mtoto kama atakuwa ameufikia ule urefu ambao utakuwa na ruhusu wa wao kuweza kumuua. Lakini baada ya kuweza kumpima waligundua ya kwamba urefu ule bado hajaweza kufikia, na hapa akaweza kumwachia, lakini akaweka ahadi ya kwamba baada ya miaka kadhaa nitarudi kumpima tena, na kama atakuwa ameufikia huo urefu nitaweza kumuua. Msimu wa baridi pindi ulipofika, Temujin alitambua ya kwamba Tergutai alitoa ahadi msimu kama huu atakuja kwa ajili ya kuweza kumuua, hivyo akaondoka sehemu hii na kuelekea katika milima ya barafu kwa Mungu ambaye wanayemwabudu ili aweze kwenda kuomba msaada. Lakini kwa kuwa Mungu yule alikuwa yuko mbali, hivyo kipindi ambacho anaelekea sehemu ile, kwa bahati mbaya alijikuta anazama katika mto ambao ulikuwa umeganda na barafu. Lakini kwa bahati nzuri aliweza kuokolewa na mtoto mmoja ajulikanaye kwa jina la Jamuka. Jamuka pamoja na Temujini kupitia hili tukio walifanikiwa kujenga urafiki wa karibu sana, na usiku wa leo hii wakaamua kuweka kiapo cha damu cha kuthibitisha kwamba wao kwa sasa ni ndugu. Lakini asubuhi yake Tergutai alifanikiwa kumkamata tena Temujini na kumrudisha paka kwenye kijiji chao na kumfunga chini ya mti na kumnyima chakula kwa siku kadhaa. Lakini mzee mmoja katika kijiji hiki alimuonea huruma huyu mtoto na akaamua kuwa anakwenda kumpatia chakula. Na baada ya siku kadhaa yule mtoto akiwa amefungwa, Tergutai aliamua kwenda kumpima ili kuona kama atakuwa ameongezeka au la, ili aweze kumuua. Lakini baada ya kwenda kumpima alikuta kwamba bado hajaongezeka hata kidogo. Hapa tena akaweka ahadi na kusema kwamba apatiwe chakula kwa wingi ili siku atakayorudi akute amerefuka aweze kumuua. Na baada ya Tergutai kuweza kuondoka, Temujini alitoroka tena kwenye hiki kijiji na kuelekea katika mlima ambao alikuwa anapatikana Mungu wa Tengri waliyekuwa wanamwabudu. Baada ya kufika pale, aliomba aweze kumfungulia lile dubuasha ambalo alikuwa akafungwa shingoni mwake, na hapa alitokea mbwa mwitu mwenye rangi nyeupe ambaye alifanya maajabu ya kuweza kumfungulia na kumpa uhuru wake Mr. Temujini. Baada ya miaka kadhaa kuweza kupita, mnamo mwaka 1186 Temujini akiwa bado yupo kwenye harakati za kumkimbia Tergutai, leo hii vijana wa Tergutai walifanikiwa kumtia tena nguvuni na kumfunga kwenye farasi kisha kumrudisha mpaka katika kijiji chao ambapo kwa sasa Tergutai tayari alikuwa ameshajitawadha kuwa kani wa watu wa kabila hili la Mongolia. Tergutai alivyomuona Temujini alimwambia ya kwamba sitokuua bali nitakufunga pale na kukutesa mateso ambayo atakufanya kufa taratibu taratibu kutokana na maumivu utakayoyapata kila siku. Na kwa kuwa alikuwa haruhusiwi kupata chakula chochote, yule mzee ambaye alikuwa anampatia chakula tokea pindi alipokuwa mtoto mdogo aliendelea kumpatia chakula kipindi hiki ambacho alikuwa amefungwa sehemu hii. Lakini siku si nyingi, Temujini pindi alipokuwa amefungwa pale alifanikiwa tena kutoroka kwenye mikono ya Tergutai na kwenda kumtafuta mchumba wake Bolte. Na baada ya kufika sehemu ambapo alikuwa anaishi mchumba wake Bolte, alifanikiwa kumchukua na kwenda naye mpaka sehemu ambapo alikuwa anaishi mama yake ambaye kwa sasa alikuwa ametengwa na watu wa kabila hili la Mongolia. Temujini pamoja na Bolte bwana alifanikiwa kufunga ndoa siku hii ya leo, na kipindi ambacho ndelemo na vifijo vikiwa vinaendelea, Temujini pamoja na Bolte walipokuwa katika usiku wao wa honeymoon, mchumba wa zamani wa mama yake na Temujini aliweza kufika pale kutoka kwenye kabila ya watu wa Makiti na kuvamia na kusema kwamba anamtafuta mke wa Temujini ili aweze kulipa kisasi, sababu baba yake alivamia katika kijiji chao na kumuiba mchumba wake. Na kwa kuwa Temujini pamoja na Bolte walikuwa hawako sehemu ile, hivyo watu hawa wakaendelea kumtafuta na kufanikiwa kuona maficho yao nyakati za asubuhi. Bolte pamoja na Temujini wakaanza kuzitimua mbio kwa kutumia farasi, lakini katika mbio hizi watu hawa kutoka katika jamii ya Makiti walifanikiwa kumpiga mshale mtaalamu wetu Temujini na kufanikiwa kumkamata Bolte. Farasi wa Temujini alielekea mpaka katika kijiji ambacho alikuwa mama yake anaishi, na baada ya kutibiwa kwa siku kadhaa mtaalamu wetu aliweza kupona na kuelekea kwenye kabila ya rafiki yake Jamuka ambaye kwa sasa alikuwa ni chifu. Na baada ya kufika pale alimuomba rafiki yake aweze kumsaidia kwenda kumkomboa mchumba wake Bolte kutoka kwenye mikono ya watu wa Makiti. Jamuka ombi hili la kaka yake wa damu alikuwa hana budi kuweza kulikubali, na baada ya miaka kadhaa kuweza kupita walipanga mashambulizi na kwenda kuvamia kambi ya watu wa Makiti. Hakika mpambano siku hii ya leo ulikuwa ni mkali, lakini aliweza kufanikiwa kumkomboa Bolte ambaye kwa wakati huu alikuwa ni mjamzito. Jamuka pamoja na Temujini baada ya kurudi kwenye kambi yao waliweza kusherehekea usiku mzima kwa ushindi huu ambao walikuwa wameupata. Lakini katika usiku huu Temujini aliweza kuulizwa na mmoja kati ya askari wake ya kwamba je, vile vitu ambavyo tulivyovipata katika uwanja wa kivita ni vigaweje, sababu Jamuka tayari ameshachukua share yake. Temujini alimwambia ya kwamba mimi nipe 10% tu na ile iliyobaki uweze kugawa kwa kila mwanajeshi, lakini pia usisahau kwa familia ambazo mashujaa wao wamepoteza maisha kwenye uwanja wa vita. Hiki kitendo kiliwavutia sana baadhi ya wanajeshi wa mtaalamu wetu Jamuka, na hata asubuhi kipindi ambacho Temujini alikuwa anaondoka katika hii sehemu, wanajeshi wawili muhimu kutoka katika jeshi la mtaalamu wetu Jamuka waliamua kuongozana na Temujini. Na baada ya taarifa hizi kumfikia Jamuka, aliamua kuchukua farasi yeye pamoja na mdogo wake na kumfuata Temujini ili Aende akawarudishe wale wanajeshi walioondoka naye. Jamuka baada ya kufika kwa Temujini alimwambia ya kwamba anahitaji wanajeshi wake warudi, lakini Temujini alikataa kuwarudisha wanajeshi wake na kusema kwamba wana haki ya kuchagua master wanayemhitaji kwa muda wowote wanaotaka wenyewe. Jamuka baada ya kuona ya kwamba Temujini amekomaa alikuwa hana la kufanya zaidi ya kuondoka sehemu ile, lakini mdogo wake na Jamuka ajulikanaye kwa jina la Taichali aliwaambia ya kwamba kuweni makini, kwani nitarudi kuja kuchukua farasi wetu. Na kipindi ambacho Temujini pamoja na watu wake walikuwa wameweka kambi mahali wakipumzika, taarifa zilikuja kwa watu wa Temujini na kusema kwamba kuna mtu anaiba farasi wao. Na baada ya kuweza kumkimbiza mtu huyu kwa muda, walifanikiwa kumpiga mshale, na baada ya kuweza kumsogelea huyu mtu ambaye alikuwa amempiga mshale, waligundua ya kwamba alikuwa ni mdogo wake na mtaalamu wetu Jamuka ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Taichali. Hivyo hapa Temujini akawa amejitengenezea maadui wawili. Wa kwanza ni Targutai ambaye alikuwa anamtafuta tokea pindi alipokuwa mtoto mdogo, na wa pili ni huyu rafiki yake Jamuka. Leo hii Targutai anafika kwa Jamuka na kumuomba waweze kuunganisha nguvu ili kwenda kumkamata Temujini. Na kwa kuwa Jamuka alikuwa tayari ana kisasi moyoni mwake cha kwenda kulipa kwa mtaalamu wetu Temujini ambaye alikuwa amesababisha kifo cha mdogo wake. Hivyo taarifa hizi za kuunganisha majeshi kwake zilikuwa ni za neema, kwani aliweza kukubaliana na mtaalamu wetu Targutai. Na baada ya taarifa hizi kumfikia mtaalamu wetu Temujini ya kwamba Jamuka pamoja na Targutai wapo njiani wanakuja kupambana naye, aliamua kuwapandisha kwenye farasi wanawake wote pamoja na watoto waliokuwa nao katika msafara huu, na hivyo akaamua kubaki yeye pamoja na jeshi lake ili kuweza kukabiliana na watu hawa. Lakini kwa kuwa walikuwa wachache na jeshi la Jamuka pamoja na Targutai walikuwa ni wengi, walifanikiwa kulikalisha jeshi la mtaalamu wetu Temujini. Na kwa kuwa Jamuka alikuwa hawezi kumuua ndugu yake huyu Temujini, aliamua kumfanya mtumwa yeye pamoja na jeshi lake lote. Na baada ya mwaka mmoja kuweza kupita, tunafika kwenye mipaka ya kuelekea katika ufalme wa Tanguti. Hapa tunakutana na tajiri mmoja ambaye alikuwa anahitaji kununua watumwa, na hapa akawa anahitaji kumnunua Temujini. Lakini Monk ambaye alikuwa ni mshauri wake alimwambia ya kwamba usimnunue huyo mtu, kwani ataweza kuleta madhara makubwa katika ufalme wetu wa Tanguti. Lakini huyu mfalme katika falme hii ya Tanguti alisema ya kwamba mtumwa ni mtumwa tu, na madhara gani ambaye ataweza kuyaleta huyu mtumwa. Manki huyu ambaye tayari alikuwa ameshaona ushujaa ambao ulikuwemo ndani ya mtaalamu wetu Temujini alimwambia bosi wake ya kwamba hakika usifanye hivyo, kwani mtu huyu ni hatari sana na katika maisha yake huwa hawezi kumsamehe mtu ambaye amemletea dharau. Lakini huyu mfalme hakuweza kusikiliza huu ushauri, hivyo akaamua kumnunua Temujini na kwenda kumfanya mtumwa katika ufalme wake wa Tanguti. Temujini kipindi ambacho alikuwa amefungiwa gerezani, watu wa sehemu hii ya ufalme wa Tanguti walikuwa wanakwenda na kumdhihaki kusema kwamba tizama, mtu ambaye aliyekuwa anahitaji kuja kuteketeza ufalme wetu wa Tanguti amefungiwa ndani ya hili gereza. Lakini siku moja kipindi ambacho mvua ilikuwa inanyesha, yule manki alifika pale na kumwambia Temujini ya kwamba ninaelewa ipo siku utarudi katika huu ufalme na kuja kuteketeza, lakini ninakuomba usiweze kuteketeza jamii yetu, kwani kuna vitabu vingi ambavyo ni vya asili vinahitajika kuweza kuokolewa ili viweze kusaidia vizazi vingine. Temujini alimpatia necklace ambayo ilikuwa na mfupa na kumwagiza kwamba aende akamtafute mwanamke ajulikanaye kwa jina la Bote na kumpatia ile necklace, na endapo akifanikiwa mtihani huu naye atafanya kama jinsi anavyomuomba. Manki huyu alifanya kama jinsi Temujini alivyomwelekeza, lakini kwa kuwa safari ilikuwa ni ndefu naye umri wake ulikuwa ni wa uzee, alipoteza maisha katikati ya jangwa. Lakini sehemu ambapo alipokuwa amedondokea ilikuwa si mbali sana na sehemu ambapo anapatikana bibie Bolte. Hivyo Bolte pamoja na mwanaye walifika sehemu ile na kuikuta ile meseji ya mfupa, na kwa kuwa manki huyu alikuwa anafahamika ya kwamba ametokea katika ufalme wa Tanguti, hivyo hapa Bolte akafunga safari kuelekea mpaka katika ufalme wa Tanguti akijifanya kuwa ni kahaba mfanyabiashara kutoka kwenye ufalme huu. Bolte alifika mpaka katika lile gereza ambalo alikuwa amefungwa mtaalamu wetu Temujini na kumuona, na usiku wa manane alifanikiwa kumtolosha mtaalamu wetu Temujini na kurudi naye mpaka katika maeneo ya watu wa Mongolia. Lakini siku moja nyakati za mchana, kipindi ambacho alikuwa ametulia wakipunga upepo, Temujini alimwambia Bolte ya kwamba nina majina ya watoto ambao utanizalia wa kiume. Bolte alimwangalia Temujini na kumwambia ya kwamba wewe unaelewa watu wa Mongolia ni jinsi walivyo, kwani wakifika sehemu na kuvamia hufanya mauaji kwa watoto pamoja na wanawake wote pasipokuwa na huruma. Lakini Temujini akamwambia mke wake, ninaelewa kile ambacho nitakifanya kwa watu wa Mongolia. Hapa akafunga safari na kuelekea mpaka katika milima ambayo alikuwa anapatikana mungu wao wa Tengri. Temujini baada ya kufika sehemu hii akamuomba mungu wa Tengri aweze kumpatia Nguvu ili aunganishe kabila lote la Mongolian kuwa na ufalme mmoja. Lakini pia hapa akaweka kiapo cha kuimarisha sheria ambazo kila Mongolian ataweza kuzifuata. Sheria zitakuwa kama hivi: Mongolian yoyote endapo akivamia sehemu haruhusiwi kuua mwanamke wala mtoto. Lakini pia siku zote katika maisha Mongolian inampasa aweze kuheshimu ahadi yake, lakini pia kulipa kila deni ambalo atakuwa amelikopa. Sheria ya mwisho Temujin aliyoiweka ilikuwa inasema ya kwamba Mongolian haruhusiwi kumsaliti mfalme wake. Baada ya miaka kadhaa kuweza kupita, mnamo mwaka 1196 Temujin tunamuona akiwa na jeshi kubwa. Leo hii alikuja kupambana na rafiki yake Jamuka. Japokuwa jeshi la Jamuka lilikuwa ni kubwa, Temujin kwa ujasiri mkubwa aliongoza jeshi lake na kwenda kupigana nao. Na kipindi ambacho mpambano unaendelea, wingu la mvua liliweza kutanda likiongozwa na radi, kitu ambacho kiliwatisha sana wanajeshi wa Jamuka pamoja na Jamuka mwenyewe. Lakini kwa mtaalamu wetu Temujin, yeye alikuwa anatembea kwa ujasiri mkubwa, kitu ambacho kiliwatia moyo wanajeshi wake, wakaweza kupambana kwa nguvu kubwa na kulishinda hili jeshi la mtaalamu wetu Jamuka. Baada ya mpambano kuisha, Tergutai ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Temujin alipoteza maisha. Lakini leo bwana Temujin alimkumbuka ile mzee ambaye alikuwa anampatia chakula na kuweza kumpatia zawadi, na kwa kuwa rafiki yake Jamuka alikuwa ameupoteza huu mpambano, Temujin alikuwa hana baya na mtu huyu, hivyo aliamua kumwachia awe huru. Na mnamo mwaka 1206, mwaka wa Red Tiger, bwana Temujin alifanikiwa kuunganisha makabila yote ya Mongolian na kutawazwa rasmi kuwa mfalme wa watu wote wa Mongolian, yani akaitwa Genghis Khan. Kama ulishawahi kusikia hili jina la Genghis Khan, mtu ambaye aliwahi kusumbua sana bara la Asia, lakini ni mfalme ambaye ana hadithi kubwa sana duniani, basi hii ndiyo ilikuwa hadithi yake. Basi tuendelee na filamu. Na ilipofika mnamo mwaka 1227 alielekea katika ufalme wa Tanguti na kuweza kuuangusha. Hapa akaweza kutimiza ule utabiri ambao alikuwa ameutoa yule manki, lakini pia alifanikiwa kuiacha jamii ya manki huyu kama jinsi walivyokuwa wamekubaliana. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu. Kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa kuweza kupata vigongo vikali kila siku.